Gilly Bonny Online TV. Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Moja kwa moja tuanze kuizungumzia Tanzania katika uchumi wa kati. Leo Benki ya Dunia imeiweka rasmi Tanzania katika orodha ya nchi za uchumi wa kipato cha kati. Hii ni miaka 5 kabla ya lengo la Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025. Kuzungumza hayo kwa kina, mtazamaji wa TBC Aridhio, usiku huu tuko na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, na muhimu la kwanza kuanza nalo kwanza ni kumpa pongezi kwa Tanzania kuingia katika uchumi wa kati, sote tukiwa na furaha kwa pamoja, na anza kwa kutuambia kuhusu tafsiri ya uchumi wa kati. Karibu katika TBC Aridhio usiku huu, Dr. Philip Mpango, na hongera.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli nina furaha kubwa maana leo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameandika historia nyingine ya nchi yetu, ambapo sasa ni rasmi Tanzania imeingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati. Kwa tangazo la Benki ya Dunia lililotolewa leo, wastani wa pato la mwananchi ambayo ndiyo kigezo, yani per capita gross national income, sasa tumekuwa kati ya dola za Marekani 1036 hadi dola za Marekani 4045 ambazo ni takriban shilingi 2,391,088 mpaka shilingi 9,335,860. Sasa kwa Afrika ni nchi mbili tu mwaka huu ndio zimetangazwa kuingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati, ambapo ni Benin na Tanzania. Na kwa duniani ni nchi tano tu ambazo ni Algeria, Sri Lanka, Benin na Nepal, na sisi wenyewe Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli ndugu mtangazaji, nina furaha kubwa sana na hongera nyingi nyingi kwa Watanzania wote, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara, wachimbaji wa madini, wote kabisa ambao juhudi zao ndio zimeupaisha uchumi wa nchi yetu kufikia hapa ambapo Benki ya Dunia sasa inatutambua tumeingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati.
Hongera sana, naona una bashasha sana usiku huu. Na pengine sasa utuambie ni vigezo vipi vimefanya Tanzania kupata fursa hii ya kuingia katika uchumi wa kati kabla ya miaka 5 ambayo Tanzania kama taifa ilikuwa inakusudia kufikia hapo katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025.
Kwa maana ya vigezo ni hivi nilivyosema, ili uweze kuingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati, kama nilivyosema ni kati ya lazima kila kipato cha kila mwananchi kiwe kimefikia dola za Marekani 1036 hadi 4045. Kwa shilingi za Kitanzania ni 2,391,088 hadi 9,335,860. Hicho ndiyo kigezo, na tunafika hapo kwa kufanya kazi. Maana yake uzalishaji kwenye kilimo umeongezeka, kwenye viwanda, uchimbaji wa madini, huduma mbalimbali. Hizo ndizo zilizotupelekea kuwa sasa nchi ya kipato cha kati.
Kufika mapema zaidi hapo, pengine hii ina tafsiri gani sasa katika uchumi wa taifa, ili mwananchi anayekutazama naye aelewe uchumi wa kati na tafsiri yake sasa kwa taifa la Tanzania?
Uchumi wa kati sasa una manufaa mengi kwa nchi yetu. Maana yake ni kuwa sasa upatikanaji wa fedha za mikopo ya kibiashara wigo wake umepanuka zaidi. Kwa hiyo nchi wakopeshaji wanatuona sasa Tanzania tuna uwezo wa kukopa zaidi. Lakini la pili, maana yake tuna uhuru zaidi wa kujipangia sasa matumizi. Lakini la tatu lililo kubwa ni kwamba sasa tumepiga hatua kubwa sana kuondokana na hii kadhia ya utegemezi.
Dr. Philip Mpango, hebu mtafsirie Mtanzania wa kawaida dhana ya uchumi wa kati. Tunaposema taifa limeingia katika uchumi wa kati, maana yake nini?
Maana yake ni hivi kwamba kwanza dunia imetambua kwamba kasi ya ukuaji wa uchumi imetuwezesha kuongeza pato la mwananchi kwa wastani. Kwa hiyo maana yake ni kuwa tuna uwezo zaidi sasa wa kukabiliana au wa kugharamia mahitaji yetu kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni kama tu kwa mtu binafsi, kama kipato chako kimeongezeka, maana yake ni kwamba unaaminika zaidi na unaweza ukagharamia mahitaji ya maisha kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Na taifa ni hivyo hivyo.
Dr. Philip Mpango, uzuri ni kwamba Tanzania imeingia katika uchumi wa kati katika siku ambayo ni muhimu pia kwa taifa letu, kwa sababu leo ni tarehe mosi Julai, mwaka mpya wa fedha pia. Unamwambia nini mwananchi ili Tanzania iweze kuwa na neema zaidi katika swala zima la uchumi?
Mimi nafurahi sana tena jambo hili, historia inaandikwa, nimebahatika kuwa inaandikwa nikiwa waziri wa fedha na mipango wa nchi yetu, lakini vile vile nafurahi kwamba sasa maana yake tuendelee kuchapa kazi kama Mheshimiwa Rais wetu anavyotuelekeza, ili ndani ya muda mfupi zaidi sasa tuingie kwenye kundi la nchi zenye kipato kikubwa zaidi ya hapo, maana tumeingia hata miaka 5 kabla ya lengo letu halijafika. Kwa hiyo maana yake tuna uwezo wa kukuza uchumi zaidi na kuendeleza jitihada mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu.
Asante Dr. Philip Mpango kwa kushiriki nasi katika TBC Aridhio usiku huu. Asante pia kwa kuandika historia. Hongera sana kwa taifa lote la Tanzania.
Hongera kwetu, hongera wote wa Tanzania wote.
Asante mtazamaji wa TBC Aridhio, huyo ni Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango. Tulikuwa tukizungumza naye kwa kina kuhusu siku hii muhimu ya kihistoria kwa taifa la Tanzania kuingia katika uchumi wa kati leo tarehe mosi mwezi Julai, ambao ni mwaka mpya pia wa fedha. Aridhio pia na yenyewe ni kihistoria hii leo. Rais Dr. John Magufuli amemtumia salamu za pongezi rais mpya wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera ambaye ameibuka mshindi katika uchaguzi wa marudio uliofanyika Juni 23 mwaka huu. Rais Dr. Magufuli amemtumia salamu hizo kumhakikishia kiongozi huyo kuwa Tanzania itaendeleza uhusiano mzuri na ujirani mwema na taifa hilo la kusini mwa Afrika. Katika ukurasa wake wa Twitter, Rais Dr. John Magufuli amemwahidi Rais Chakwera kuendeleza uhusiano wa kindugu, kirafiki na ujirani mwema hususan katika masuala ya uchumi na ustawi wa jamii. Chakwera ametoa nafasi hiyo baada ya kumshinda Rais Peter Mutharika aliyekuwa akigombea kwa muhula wa pili. Uchaguzi wa marudio ulifanyika kufuatia mahakama ya katiba kufuta matokeo ya uchaguzi wa Mei 2019 uliompa Rais Mutharika ushindi kutokana na kukumbwa na kasoro nyingi. Namna sasa tugeukia ripoti nyingine. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe amesema serikali itatumia force account kujenga daraja la kudumu la Mto Kiegea lililopo barabara ya Dodoma na Morogoro lililobomolewa na mafuriko mwezi Machi mwaka huu. Tujiunge na Monica Liampawe ambaye anatupitisha katika simulizi hii kutoka Morogoro.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ametanabaisha kuwa kukamilika kwa usanifu wa daraja hilo ambalo litakuwa na urefu wa mita 25, ujenzi wake utaanza kabla msimu wa mvua mkoani Morogoro.
Tutajenga daraja la mita 25. Daraja hilo litatakiwa liwe na msingi wa piles na baadaye linyenyuliwe. Sasa kutokana na kwamba sasa hivi tena tunaanza kukaribia kwenda kwenye mvua nyingine, basi tumekubaliana kwamba tutajenga daraja hili kwa kutumia force account, kwamba litajengwa na TANROADS, wataalamu wa TANROADS wakichanganya na kuwazima mitambo na utaalamu kutoka kwa hawa makandarasi wakubwa ambao ni wataalamu wa ujenzi wa madaraja.
Pia Waziri Kamwelwe amesema serikali itaweka lami kwenye kipande cha barabara ya daraja la muda kupunguza ajali zinazoweza kutokea kutokana na vumbi.
Kwanza tutajenga lami ambaye haitachukua muda mrefu, ni muda wa mwezi mmoja patakuwa na lami, kwa hiyo vumbi halitakuwepo, lakini wakati huo tutakuwa tumeanza ujenzi wa daraja.
Naye meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro Mhandisi Nkolante Ntije amekiri kupokea maelekezo ya serikali na kuahidi kuyatekeleza.
Kwamba tunatakiwa Tujiandae sasa kuendelea na ujenzi wa daraja la kudumu, na maelekezo tumeyapokea kama mlivyosikia.
Daraja la mto Kiegea likatika Machi mwaka huu baada ya kusombwa na maji kutokana na mvua kubwa zilizokuwa zinanyesha mkoani Morogoro. Ni Monica Liampoa, TBC, Morogoro.
Tukiwa bado mashariki mwa Tanzania, sasa ni Dar es Salaam ambapo mkuu wa mkoa Paul Makonda ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika mkoa wa Dar es Salaam kuunda timu ya kuchunguza idadi kamili ya vikundi vinavyopatiwa fedha ambazo zinatolewa na halmashauri kutokana na mapato ya ndani. Makonda amesema kabla ya tarehe 20 mwezi huu TAKUKURU wanatakiwa kuhakikisha wanapata idadi kamili ya vikundi vyote vya mkoa wa Dar es Salaam ikiwa ni pamoja na fedha zilizotumia. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mary Masali.
Ziara ya kukabidhi miradi ya maendeleo kwa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Dar es Salaam ikiendelea. Leo hii ni katika jimbo la Ubungo, na hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anatoa agizo kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Dar es Salaam.
Nataka kuona vikundi pia vilivyonufaika na 10%, kwa sababu kwenye makaratasi huwa tunapewa idadi ya fedha zilizotoka. Tunataka pesa iliyotengwa kwa ajili ya vijana, wakina mama na walemavu inafanya kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kilielekeza. Na kabla ya tarehe 20 ya mwezi wa 7 tupate idadi halisi ya pesa zilivyotumika.
Baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo wanaelezea namna wanavyoendesha maisha yao kupitia mikopo hiyo.
Nimeanzisha biashara zangu mbili, ukiacha kikundi na biashara zangu mbili. Moja ipo mawasiliano, nyingine ipo nyumbani na kufuga kuku.
Mimi nimefaidika na mkopo huu kwa kuanzisha biashara yangu mwenyewe binafsi. Nilikuwa na biashara ndogo ndogo, lakini sasa hivi na mgahawa.
Tunaahidi serikali, sisi bodaboda hatuwezi kuwaangusha, maana mmetuinua kwa kiwango kikubwa ambacho sisi bodaboda hatukuweza kukifahamu.
Beatrice Dominic ni mkurugenzi manispaa ya Ubungo.
Kila makusanyo ya halmashauri tunayokusanya, tukishaondoa yale ambayo tunaita vyanzo lindwa, kwa maana ya kwamba iko kwenye bajeti inakusanywa lakini inatumika kwenye facility, zile nyingine ambazo ni cash lazima tutoe 60 kwa 40. Kwa hiyo la kwanza tunazingatia kwanza kutenga hizo fedha.
Aidha, Makonda amesema kuanzia Julai mosi shughuli za kawaida ndani ya jiji hili zimerejea kama kawaida ilivyokuwa awali baada ya kuathiriwa na mlipuko wa ugonjwa wa corona. Kamati ya CCM mkoa wa Dar es Salaam imekagua miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa daraja la juu la Ubungo, upanuzi wa Mto Ng'ombe na Mto Kiboko, ujenzi wa barabara ya Shekilango na upanuzi wa kituo cha afya Palestina. Mary Masali, TBC, Dar es Salaam.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.